Ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza tu kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzei, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za masaa wote, nikimaanisha hapa Tanzania, lakini pia na nje ya hapa. Lakini pia ili uwe wa kwanza tu kama nilivyokuambia, ama ili upate zile update zetu zote, naomba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu. Na leo bwana, nataka nikuletee update inahusiana na yule mtoto wa msanii ama mtoto wa wasanii. Ni msanii, nikizungumzia wasanii bwana, ni msanii kutoka pande hizi za Tanzania ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, lakini pia msanii kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Bi Tanasha Donna. Tanasha Donna na Diamond tunajua aliweza kubahatika kupata mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior. Naseeb Junior ni mtoto ambaye anaonekana ni copy and light, wanasemaga copyright ya Diamond. Mtoto ameweza kufanana na baba yake vibaya sana kuliko mtoto yoyote ambaye Diamond aliweza kubahatika kutoka kwa wanawake wengine wale ambao waliweza kuzaa nao. Lakini pia tunaona mtoto huyu ni mtoto ambaye hakuweza maskini kupata yale malezi ya baba na mama kwa muda mrefu. Ni mtoto ambaye kwa sasa hivi analelewa tu na mama yake, na malezi hayo ya kulelewa na mama yake yalitokea tu baada ya pale baba yake na mama yake kuachana, hivyo ikatokea kila mtu akaseparate kivyake, huyu akajikuta amedondoka Kenya na huyu akajikuta amebaki Tanzania. Na kitendo hicho bwana kinamfanya mtoto huyo kuonekana yupo katika unyonge unyonge, kwa sababu siku zote unaambiwa mtoto hata akiwa mdogo, lakini mtoto anajua bwana, hakuna mtoto ambaye anajua, hakuna mtoto ambaye hajui kama hapa bwana nipo katika huzuni, na hakuna mtoto ambaye anajua hapa bwana tupo katika furaha. Hivyo basi mtoto Naseeb Junior anaonekana yupo katika huzuni kwa sababu ni mtoto ambaye ana muda mrefu sana hajakutana na baba yake, ni mtoto ambaye ana muda mrefu sana familia yake haijaungana, siku zote amekuwa ni mtoto wa kulelewa na mama tu. Hivyo basi kitendo hicho kinamfanya mtoto Naseeb Junior anakuwa hana amani, furaha, muda wote unamkuta amenuna mara hivi. Lakini mtoto au malaika siku zote anajuaga kama hapa bwana sipo katika mazingira mazuri, sipo katika furaha kwa sababu wazazi wangu hawapo pamoja. Basi kitendo hicho kinamfanya Naseeb Junior kumfukua, yani hana furaha, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto ambaye anaonekana anampenda sana baba yake, japokuwa kwa sasa hivi tu ni mtoto mdogo, lakini kwa wale ambao ni wana saikolojia wanaona jamani, mtoto Naseeb Junior ni mtoto ambaye anaonekana anampenda sana baba yake, na kitendo hicho kinamfanya mtoto huyo anazidi kuwa mnyonge, anakuwa mnyonge mara nyingi sana kutokana na kitendo hicho cha wazazi wake kutokuwa pamoja. Hivyo basi kama inavyosemekana ya kwamba mtoto Naseeb Junior anampenda sana baba yake kuliko kitu kingine chochote, lakini ndio hivyo, haina jinsi. Naseeb Junior mtoto atabaki kuwa na huzuni, lakini ndio hivyo, mama amekomaa ya kwamba sasa hivi anapambana na muziki wake, hivyo hatarajii kurudi kwa Diamond. Hivyo mtoto aendelee tu kuwa na huzuni, ila mwisho wa siku mambo yatakuwa bie. Hivyo basi mtoto huyo ndo kama hivyo inavyoonekana ya kwamba anaonekana hayupo na furaha, ana huzuni kwa sababu yeye anampenda sana baba yake, lakini ndo hivyo haina jinsi, kwa sababu mama yake kwa sasa hivi hatarajii kurudi kwa baba yake, na kitendo hicho kinamfanya mtoto anazidi kuwa ananyongea nyongea, mtoto hana furaha, anaonekana hivi kwa sababu ya upendo wake juu ya baba yake na mama yake. Kwa sasa hivi kama anavyosema Bi Tanasha ya kwamba hatarajii kurudi kwa Diamond kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ana struggle sana kufanya muziki wake unazidi kuwa juu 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 zaidi, kwa sababu mashabiki zake wanatarajia vitu vingi sana kwake. Hivyo basi kama alivyosema Bi Tanasha ya kwamba si kwamba hampendi Diamond, anampenda, lakini kwa hivi sasa hawezi kurudi kwa Diamond wala hatarajii kurudi kwa Diamond kwa sababu ana sababu zake binafsi za kumfanya yeye asirudi kwa Diamond. Na sababu mojawapo ambayo Bi Tanasha ambaye anasisitiza ya kwamba yeye hawezi kurudi kwa Diamond kwa sababu sasa hivi watu wengi wanamtazama yeye kwa jicho la pili kutokana na safari yake hii ya muziki, na watu hao hao ndio waliomfanya sasa hivi Tanasha anazidi kuwa na jina.
Hivyo basi anahitaji kuprove ama anahitaji kuwaprovia watu kwamba Tanasha yes anaweza. Hivyo basi yeye kwa sasa hivi hawezi kufikiria sana kuhusu mapenzi, bali anafikiria kuhusu kazi yake sana sana sana, na anafikiria na ni jinsi gani ataifanya kazi yake izidi kuwa juu zaidi, ama safari yake izidi kupagawisha watu kuliko kitu kingine chochote. Hivyo basi tunaona kwa hivi sasa mwanadada huyu ni mwanadada ambaye anaweza kusema mambo mengi mengi sana kuhusiana na mwenza wake, lakini kwa hivi sasa hana jinsi na inabidi akaushe. So kama alivyosema mwanadada Zari kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond ya kwamba mahusiano yao wao ni kwa sababu ya watoto, bali si mahusiano ya kimapenzi kama watu walivyokuwa wanafikiria hapo awali. Na kitu hicho bwana kilimfanya Zari asiweze kukaa kimya na kuweza kufunguka kuhusiana na yeye pamoja na watoto wake pamoja na huyo mzazi mwenza wake ambaye ni Diamond, kwa sababu watu wengi walizungumza mengi sana tu baada ya kumuona Zari amekuja Tanzania. Wengi walisema kwamba Diamond ndio tayari na Zari washarudiana, wengi walisema hivyo, lakini Zari bwana ameamua kuvunja ukimya na kusema kwamba mahusiano yake yeye na Diamond ni kwa sababu ya kuwalea watoto wao ama kuwafanya watoto wao waweze kuwa na furaha tena, kwa sababu siku zote familia yenye amani ni ile ambayo inabezi pande zote mbili, kwa baba na kwa mama. Hivyo kitendo hicho ndio kilichomfanya Zari na Diamond waweze kurudiana, kuwa pamoja, lakini si kimapenzi kama watu wanavyofikiria ya kwamba Diamond na Zari ni wapenzi tena. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Zari, ujio wake yeye na watoto wake Tanzania, ujio huo ulimfanya yeye kuja Tanzania. Sababu ilomfanya yeye ni kutokana na watoto wake kumisi sana baba yao, usumbufu waliokuwa wanampa mama yao, wanamlilia baba mara hivi. Hicho ndio kitu ambacho kilimfanya yeye Zari aweze kuja Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto hao kwa baba yao, kwa sababu siku zote unaambiwa mtoto akililia wembe mpe mpe ili aukate. Hivyo basi Zari akaamua kuwapa watoto wao au kumpa mtoto wake ama watoto wake wembe ili waweze kuwakata, lakini wembe huo bwana hawakujikata, bali uliwafanya waweze kuwa na furaha tele tele tu baada ya kumuona baba yao. Hivyo basi mambo hayo yalimfanya Zari aweze kuwa na furaha tena na hatimaye kuondoa migongano yote ili na wazazi mwenzake na kuwafanya wawe pamoja tena na kuweza kuwalea watoto wao katika mazingira mazuri mazuri ya baba na mama kuwa kwa pamoja, lakini si kimapenzi kama watu wanavyosema. So mtazamaji wangu, unachotakiwa hapo ni kudrop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu ili wa kwanza kujipatia zile update zote za mastaa wote hapa Afrika ambazo mie Miss Kibzei nitakuletea kutokana na vitu vyote vitakavyo trend katika mitandao yetu hii. Lakini pia usisahau kuandika maoni ambayo yatatufanya sie tuzidi kuongeza bidii zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia usisahau matusi hayafai jamani.